Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Harmonize anataka kutambulika kama msanii wa kimataifa na si msanii wa Bongo Flava. Anasema kwamba miezi kadhaa iliyopita aliwahi kusema kwamba hataki kutambulika kama msanii wa Bongo Flava, lakini kuna baadhi ya waandishi wanataka vigezo, so amedadavua kwa kinagaubaga. Najivunia kutumia Kiswahili. Amedadavua kwa kinagaubaga kwa nini yeye si msanii wa Bongo Flava. So nitakuja kukusomea kile ambacho Harmonize amekiandika kwa madai ya kwamba yeye si msanii wa Bongo Flava sha. Kwa hiyo kama unamuita Harmonize msanii wa Bongo Flava, at some point unamkosea kwa sababu yeye si msanii wa Bongo Flava. Ana vigezo vyake ambavyo amevielezea. Nitakusomea hapa alichokiandika. Ukikielewa utakuwa umemwelewa Harmonize, usipokielewa utakuwa hujamuelewa Harmonize. Anyways, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Sarafina Jerry, Bintu Jerry. Oh yeah, niko hapa kukupa hizi story maridhawa kabisa ambazo zinaendelea kwenye tasnia ya burudani, lakini siko peke yangu. Siku zote nakwambia watu wa kanda ya ziwa kule wana maneno yao ambayo huwa wanaamua kuyafanya kama also known as. So Summer Luxury Bus niko nao hapa, lakini pia wanatambulika kama ndege ya ardhini kwa kule kwa watu wa kanda ya ziwa wanaitambua kama ndege ambayo inatembea ardhini. Ndege si tumezoea zinapaa. Sasa ile kutokana na huduma zake na nini, wao wakina Ngosha wameamua kuita ndege ya ardhini. Sasa Summer Luxury Bus ni basi ambalo linakupa huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupata huduma ya choo ukiwa safarini. Ukitaka kwenda haja ndogo, basi unaenda chooni pale, safi kabisa. Kuna zile msaada, sijui kituo kinachofuata, hapana. Unapata msaada huko huko ndani, unapata huduma actually, sorry, unapata huduma huko huko ndani. Lakini pia sisi wapenda internet, kuperuzi mtandaoni, kujisomea mavitabu, kucheck movies, basi unacheki mwenyewe kwenye simu yako au kwenye kifaa chako ambacho kinakupa uwezo wa kuconnect wifi ambayo iko pale, then ukaendelea kuenjoy. Life is good, ain't it? Life is good, so good. Lakini pia kuna CCTV camera kukuhakikishia kwamba usalama ni 24/7, lakini pia 100%. Basi wana CCTV cameras kwenye basi lao wanaitwa Summer Luxury Bus, na mara kadhaa nimekuwa nikikwambia na nitakwambia tena na tena, usinichoke kwamba sasa hivi wanafanya safari zao Dar es Salaam kwenda Mwanza, Mwanza kwenda Dar es Salaam, lakini siku za usoni, soon, very soon, when I say very soon I mean it, watafanya safari kwenye mikoa tofauti tofauti, wataongeza basi kwenye mikoa tofauti tofauti, routes zitaongezeka, so you better stay to this Rick Media, tutakuwa tunakupa updates kuhusiana na Summer Luxury Bus. Lakini pia tuko na Webline Computers. Unataka kompyuta, make sure unawacheck Webline Computers kupitia ukurasa wao wa Instagram kama Webline Computers. Lakini pia tuko na Mtash Motors. Hawa bana ni noma kabisa kwenye upande wa kununua magari. Guess what? Wana punguzo msimu huu wa sikukuu na unachotakiwa kufanya ni kufika ofisini kwao, wanapatikana Kachube Road Makumbusho. Lakini pia Instagram unaweza ukawapata kama Mtash Motors. Sikukuu hii mwaka unaisha, utaki kuingia 2025 na gari hata la mkopo bana. What you talking about? Stop engine and drive your own car, okay? Oh yes, tuko nao hapa, lakini pia tuko na ndugu zetu wanaitwa Magic Builders International. Umenunua kiwanja chako, ni muda wa kujenga ndugu yangu. Chukua bidhaa kutoka Magic Builders International, hutojutia. Na mimi nakushauri tu kitu chochote ambacho nakwambia hapa kiapply msimu huu wa sikukuu, kwa sababu mapunguzo yanakuwaga mengi sana. Nasema mapunguzo kwa sababu ni mengi, punguzo linakuwa kwa asilimia kubwa sana, so make sure unachukua tiketi yako Summer Luxury Bus, unachukua gari yako Tash Motors, unachukua kompyuta yako Webline Computers, unachukua vifaa vyako vya ujenzi kutoka Magic Builders International, baby. Niko na Harmonize, as I told you before kwamba Harmonize bana alikuwa anazungumza kitu hapa na waandishi wa habari. Ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ngoja nikusomee. Ameandika nilishakataa kuitwa msanii wa Bongo Flava miezi kadhaa iliyopita. Naona kuna baadhi ya waandishi wanahitaji vigezo zaidi. So kwa leo nawapa, anasema nawapa vitatu. Moja, hakuna yeyote anayeweza simama naye peni kwa peni tukamwaga wino ukalingana. It means anamzidi. Mbili, tangu Bongo Flava ianze hakuna msanii yeyote aliyeimba English song ikawa hit.
Akiwa anazungumzia Single Again guys, anasema neno tu neno bila kubabatiza and hakuna anayenikaribia hata kwa kuongea. Sorry, naomba niendelee. Kwa nashangaa kidogo. Kina Abby Chams unawasahau tena, si marafiki zako hao. Kina Sarafina. Okay. Anasema mbili, hiyo nyongeza ya pili anasema tangu Bongo Flava ianze hakuna msanii yeyote aliyeimba English song ikawa hit, neno tu neno bila kubabatiza, na hakuna anayenikaribia hata kuongea. So maana yake tunaelewa tofauti, tunaelewa tofauti, mipango tofauti. Watasema anajigamba, maana ukweli ni mchungu. Hakuna msanii yeyote mwenye album katika hii namba tatu, sorry. Anasema hakuna msanii yeyote mwenye album and then akaweka namba tano katika kizazi hiki cha wasanii waliopo, pengine hata ukirudisha miaka 20 nyuma. Kifupi, muziki huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan haunidai chochote, lazima niwe mkali na niweke msisitizo katika hili. Stand for it. Anasema stand for it kwa sababu nimevifanyia kazi hivi vyote and hakuna yeyote aliyeamini I can. Bahati mbaya sana walimsahau Mungu aliyetamka Konde number one. Taking this, sorry, hapa ndo nimeelewa. Namba tatu amesema hakuna msanii mwenye album tano. Amekajua amerukia namba tano, mwenye album tano katika kizazi hiki cha wasanii waliopo, pengine hata ukirudisha miaka 20 nyuma. Kiufupi, muziki huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan haunidai chochote, lazima niwe mkali na niweke msisitizo katika hili. Stand for it kwa sababu nimevifanyia kazi hivyo vyote and hakuna yeyote aliyeamini I can. Bahati mbaya sana walimsahau Mungu aliyetamka Konde number one. Tanzania taking this your music to another level 2025 till you see Grammy here. Shine one, anasema shine one night bros, bro, broski. Okay, brother maanake. Anasema Ibra leo ana jambo lake pale Amel ambapo anazindua album yake, right? And anasema I'll be there tonight for you King Konde Gang to the top. So yeah, Harmonize anasema ataleta album yake, I mean ataleta tuzo yake ya Grammy here Tanzania, lakini pia hakuna msanii mwenye album tano kubwa kuliko yote. Anasema hakuna msanii aliyewahi kuimba wimbo wa Kiingereza neno tu neno, lakini pia hakuna anayeweza kuiongea kumzidi kuongea lugha ya Kiingereza. Ah, huo ni uongo bana, huo ni uongo. Ah, ah. Hapo kwenye kuongea mimi ni ndugu yako, lakini hapo nakataa Harmonize. Sio kina Abby Chams na kichalanga Kiingereza kweli kweli, wakina Sarafina. Ah, nani mwingine? Zuchu pia anapiga ung'eng'e vizuri sana. Mwingine I don't know, lakini hiyo bana, Harmonize, you better check out for yourself. Lakini hiyo ndo inaitwa hivyo, lakini ina ukweli. Just asking. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Behind the camera ni KB Pixel, Lanka Ting behind the door. This is how we do.